Mnamo tarehe 20 Agosti, India ilitangaza kufanikisha jaribio la kombora lake la masafa ya kati aina ya Agni-5 lililozinduliwa kutoka kituo cha majaribio cha Odisha katika pwani ya mashariki ya bahari ya Bengala. Kombora hilo linalomaanisha moto kwa lugha ya Kisanskristi lina urefu wa mita 17.5, uzito wa kilo 50,000 na uwezo wa kubeba zaidi ya kilo 1,000 za vilipuzi vya nyuklia au vya kawaida. Agni-5 lina uwezo wa kusafiri zaidi ya kilomita 5,000 kwa kasi ya juu ya kilomita 30,000 kwa saa na hivyo kulifanya miongoni mwa makombora ya haraka zaidi duniani. Jaribio hili limefanyika wiki moja baada ya Pakistani kutangaza kuanzisha jeshi maalum la vikosi vya makombora Army Rocket Force Command ARFC, hatua ambayo wachambuzi wanasema inalenga kuziba mapengo ya ulinzi yaliyodhihirika wakati wa mzozo wa kivita kati ya India na Pakistani mwezi Mei. Hata hivyo, wachambuzi wengi wanaamini kwamba ujumbe wa jaribio hili si mahususi kwa Pakistani bali kwa China, jirani ambaye India inaendelea kurejesha uhusiano nao kwa tahadhari. Umbali wa Agni-5 unaifanya sehemu kubwa ya Asia ikiwemo kaskazini mwa China na hata baadhi ya maeneo ya Ulaya kufikika kwa kombora hilo. Jaribio hili limekuja muda mfupi kabla ya Waziri Mkuu Narendra Modi kusafiri kwenda China kushiriki mkutano wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai SCO, hatua inayotafsiriwa kama ishara ya udumishaji wa joto la kidiplomasia baada ya miaka ya mvutano kuhusu mpaka wa Himalaya. India licha ya kupoteza ndege kadhaa wakati wa mapigano ya mwezi Mei, iliweza kuharibu miundombinu ya kijeshi ya Pakistan kwa kutumia makombora ya BrahMos yenye uwezo wa kuruka kwa kasi ya supersonic umbali wa kilomita 500 na kubeba mzigo wa hadi kilo 300. Kwa muktadha huo, wachambuzi wanaona Agni-5 haikuundwa mahususi kwa Pakistan bali kwa ajili ya kukabiliana na China. Manpreet Thes, mchambuzi mwandamizi wa kituo cha masuala ya anga cha New Delhi, alieleza, na hapa namnukuu, Agni-5 ni sehemu ya uwezo wa India kujenga kizuizi cha nyuklia dhidi ya China, hakina uhusiano wa moja kwa moja na Pakistani. Mwisho wa kunukuu. India na Pakistani zimekuwa zikiongeza nguvu za makombora yao katika miaka ya hivi karibuni. Pakistani imezindua kombora la Fatah-4 lenye uwezo wa kusafiri kilomita 750 na kubeba vichwa vya nyuklia au vya kawaida. Nchi hiyo pia inajivunia kombora la Ababel, kombora la kwanza kusini mwa Asia lenye uwezo wa kubeba vichwa vingi vya nyuklia MIRV. India kwa upande wake inakamilisha maendeleo ya Agni-6 litakalokuwa na uwezo wa kusafiri zaidi ya kilomita 10,000 na kubeba vichwa vingi vinavyoweza kulenga malengo tofauti kwa wakati mmoja. Aidha, India inajipatia uwezo wa kurusha makombora kutoka manuari za nyuklia SLBMS, jambo linaloipa nafasi ya kuwa na hifadhi kubwa ya vichwa vya nyuklia vitakavyofikia 200 hadi 300 katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Pakistan haina manuari za nyuklia na kombora lake la mbali zaidi Shaheen-3 linafika umbali wa kilomita 2750 pekee. Serikali ya Marekani imekuwa ikielezea wasiwasi mkubwa kuhusu azma ya Pakistan kukuza teknolojia ya makombora, ikitaja kuwa tishio linalochipukia. Hata hivyo, India imekuwa ikipata msaada wa wazi kutoka Washington na mataifa ya Ulaya kama sehemu ya mkakati wa usalama wa Indo-Pasifiki. Mkataba wa kinyuklia wa kiraia kati ya India na Marekani mwaka 2008 na ruhusa kutoka Nuclear Suppliers Group NSG ulimpa New Delhi hadhi ya kipekee ya kuwa taifa lenye silaha za nyuklia bila kusaini mkataba wa kutokomeza silaha za nyuklia NPT. Kwa upande wa Pakistani, wachambuzi wanasema inalenga si India pekee bali pia kuweza kuweka katika masafa yake Israel na hata Marekani. Jaribio la Agni-5 linaashiria dhamira ya India kuimarisha nafasi yake katika uwanja wa nguvu za kijeshi barani Asia na kimataifa. Wakati Pakistani inabaki na mkakati wa ulinzi unaolenga India, New Delhi inatazama zaidi upande wa China na kupanua wigo wa ushawishi wake kimataifa. Kwa wachambuzi, huu ni mwanzo wa mbio mpya za makombora kusini mwa Asia, mbio ambazo zinaungwa mkono kwa ukaribu na baadhi ya mataifa makubwa, huku zikitazamwa kwa wasiwasi mkubwa na mengine. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Gregory Ngoti, ARUSHA One Radio.
Mgogoro wa kibinadamu katika ukanda wa Gaza unazidi kuchukua sura ya kutisha huku idadi ya vifo kutokana na njaa na mashambulizi ikiongezeka kwa kasi. Wizara ya Afya ya Gaza imethibitisha kuwa watu wanne wakiwemo watoto wawili wamefariki kwa njaa na utapiamlo kwa saa 24 zilizopita na kufanya idadi ya waliopoteza maisha kwa sababu hiyo kufikia 317 wakiwemo watoto 121. Sambamba na njaa, mashambulizi ya Israeli yameendelea kuua raia katika kambi ya wakimbizi ya Bureij, mama na mtoto wake wakipoteza maisha usiku, huku shambulio jingine likiua watu kadhaa waliokuwa wakitafuta msaada wa chakula. Mji wa Deir el Balah ulioko katikati ya ukanda wa Gaza sasa umekuwa kitovu cha mateso ya wakimbizi waliokimbia makazi yao. Meya Nizar Ayash amesema mji huo umejaa kupita kiasi, hakuna tena nafasi ya kupiga hema. Pwani imefurika kwa upande wa mashariki na inaendelea kushambuliwa. Amesema pia huduma muhimu zipo hatarini, ikiwemo mitambo ya kusafirisha maji ya chumvi unaokaribia kusimama kutokana na shinikizo la idadi kubwa ya wakimbizi. Wakati huo huo, uchambuzi wa picha za satellite uliofanywa na kituo cha Sanad cha Al Jazeera umeonyesha kiwango kikubwa cha uharibifu kaskazini mwa Gaza. Kambi ya wakimbizi ya Jabal katika mji wa Jabal al-Balad na kijiji cha Tal az-Zaatar vimeonekana vikiharibiwa vibaya. Majeshi ya Yameripotiwa kupenya hadi kilomita 4 mashariki mwa ukanda huo na vijiji kama Azbat Abdurabut vimefutwa kabisa kwenye ramani, ishara ya operesheni kubwa ya kijeshi zinaendelea. Mashuhuda wanasema njaa kali sasa imekuwa adui mkubwa wa raia, hasa wazee. Riyad Al-Ghazal, mmoja wa wazee waliokonda kutokana na ukosefu wa chakula, amesema, nilipungua kutoka kilo 78 hadi 42. Mara nyingi tunalala njaa, wakati mwingine tunakula mkate nusu na chumvi pekee. Katika nyumba za kulelea wazee, baadhi ya wagonjwa wameshindwa hata kusogea kutokana na udhaifu, huku ripoti zikionyesha watu watano wazee wamefariki kwa njaa katika miezi karibuni. Mgogoro huu haupo Gaza pekee. Katika Ukingo wa Magharibi, jeshi la Israeli limefanya misako kadhaa na kuwakamata watu 12 wakiwemo waandishi wa habari, wanaharakati na wafungwa wa zamani. Miongoni mwa waliokamatwa ni Yasid Amane, mwandishi wa habari, na Shehada Adel Abdurahub, kiongozi wa kijamii. Hatua hizi zimeibua hofu kubwa kuhusu hali ya haki za kibinadamu katika maeneo hayo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina, UNRWA, limesema mgogoro huu umeathiri hata wafanyakazi wake. Mmoja wao ameripotiwa kuhamishwa kwa lazima mara 19 kwa kipindi cha miezi 22 ya mapigano. Katika taarifa yake, UNRWA imesema watu wana njaa na wamechoka. Hali hii lazima ikome. Kuna njaa ya kutisha na mapigano sasa. Kwa sasa Gaza iko katika hali inayochanganya njaa kali, mashambulizi ya mara kwa mara, uharibifu wa makazi na ukosefu wa huduma muhimu. Wakati maelfu ya wakimbizi wakisongamana Deir el-Balah, picha za satellite zikionyesha uharibifu mkubwa na watu wakifa kwa njaa. Dunia inakabiliwa na swali zito: ni lini suluhu ya kudumu itapatikana kwa mgogoro wa Gaza? Doris John, ARUSHA One Radio.